Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka jijini Mwanza, na stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu mchungaji wa kanisa la Africa Inland Church Edward Mwangi kunusurika kuteketea kwa moto akiwa amelala ndani ya nyumba yake iliyopo mtaa Chamwenda, kata Nyasaka, wilaya Ilemela, mkoani Mwanza. Akizungumza na Wasafi Media, mchungaji huyo amesema ameshtushwa na tukio hilo na kudai kuwa yeye hana ugomvi na mtu.
Siwezi kufahamu kwa wazi kwamba kuna mgogoro wowote, kwa sababu kwa kweli tunaishi kwa amani na tunamtumikia Mungu kwa amani, na mimi binafsi sina mgogoro na mtu yoyote. Ninamtumikia Mungu katika amani na katika hali ambayo kwa kweli nimeitwa kwa wito wa kwangu kama nilivyoitwa, na hiki kitu hata siwezi kueleza kimetokeaje. Nimeamka asubuhi kama kawaida huwa tunakuwa na muda wa maombi. Nimeamka kama saa 12 kasoro hivi, nikajiandaa kwa ajili ya kuingia katika maombi, nikamwamsha na mke wangu, tukaingia tukasali, tukakutana wale tuliokutana kwa ajili ya ibada hiyo. Baada ya kutoka sasa, mke wangu pale ndo akaja kunionyesha hichi kitu, na baadaye kwa sababu wana maombi walikuwepo ambao tulikuwa nao kwenye kipindi cha ibada, nikawaita kwa pamoja na wenyewe wakawa wameshuhudia. Sasa kwa kweli bado najaribu kufikiria kuona hiki kitu kimetokana na nini. Kwa kweli mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu binafsi Mungu ndo ametunusuru. Na ninachoweza kusema kwa kweli tulivyoingia kulala, mimi nililala kama muda wa saa 6. Baada ya kazi zangu nilizokuwa nafanya za maandalizi ya masomo yangu na nini, nikaenda kulala. Nilivyoenda kulala nimelala kwa kweli usingizi ambao nimekuja tu kushtuka muda wa kwenda kwenye maombi. Nimechukulia kwamba Mungu ametutetea, ametupigania na nina amani kwa kweli, kwa sababu mimi binafsi sina shida na mtu. Vitu tulivyovikuta, kwanza kuona lile kopo, na hilo ndo mama ambao ameliona. Baada ya kuliona lile kopo sasa ndo kitu ambacho kikamshitua. Na baadaye sasa, baada ya hapa mlinzi naye kumbe hicho kitu amejaribu kukiona, naye tulindia maeneo yetu ya kanisa. Sasa alivyokiona muda wa saa 9 hakuweza kujua ni nini, kilikuwa kimefungwa juu ya kwenye kona ya nyumba. Sasa alivyokiona akavuta tu kile kimfuko kikawa chini pale. Sasa hakuweza kuelewa. Amekuja kuona haya mazingira pia ya kuwepo na chupa hapo kwenye dirisha, ni baada ya sisi kumuita na kumuonesha. Akasema mimi hiki kitu nilikiona lakini sikuchukulia kihivi.
Mimi nilikuwa ofisini nikapigiwa simu kwamba kuna tukio limetokea, nikaja kuangalia hilo tukio nikakuta wamewasha moto kutokana wamefunga sandarusi wakaweka petroli. Ndio kitu nilichoshuhudia, kwa sababu na mimi niko jirani, nilikuwa nategemea wote labda tungekuwa kama marehemu wote, nyumba kama ziko nne zilizopakana na hiyo nyumba.
Kuna tukio la kutaka kulipua nyumba kwa kutumia petroli, wameweka na kama nyaya na mtindo kama huo. Lakini kama mwezi uliopita na mimi kwangu walikuja, walivunja nyumba, wakaingia ndani, nadhani watupulizia dawa, wakaiba vitu vingi sana. Na askari wanaendelea kufanya kazi yao nzuri, wanaendelea na upelelezi. Lakini leo nashtushwa pia, tunaona jirani tena zaidi wamekuwa na nia hiyo ya kutaka kulipua nyumba yake. Sielewi nini kinaendelea, lakini sisi kama majirani na wakazi wa mtaa huu unaona ni matukio ambayo yanastaajabisha na yanatushtusha, hayatupendezi.
Hili tukio la moto hili ndio limenishtua kidogo, kwa sababu toka nimekuwepo hapa karibia miaka 15 kabla sijawa kiongozi wa serikali sikuwahi kukutana na hili jambo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hili jambo nimeshtuka. Watu wanaofanya matukio maeneo haya, watu wanaweza wakawa wanajua mimi mwenyekiti wa mtaa na mtendaji ndo tuko kwenye nini? Kwenye bracket, hatuelewi. Lakini inapotokea akatokea mtu mwema akamtaja jamii ya pale au mtoto wa pale, mtu anaanza kukuambia utaniona. We mwenyekiti, na wewe unaogopa kuja kuchomewa kama mchungaji? Si utaogopa? Kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtu ambaye anaongoza, alafu anaishi kwenye mtaa ule ule, maeneo yale yale.